Mheshimiwa Tuju aliingia hapa akiwa mzima, na saa ile ripoti tunapata ripoti ya kwamba amefinywa akiwa hapa ndani, na hiyo ndio tunataka.
Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule jijini Nairobi, Karen Police Station, ambapo mpaka sasa hivi former Minister Raphael Tuju anaendelea kushikiliwa huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani. Lakini watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba afya ya Raphael Tuju inaendelea kuzorota baada ya kuanza kupatiwa matibabu angali hapo hapo police station ama ndani ya police cells. Kabla ziendelea kuwafahamisha hizi habari kwa kiundani, watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kutanda kule Karen Police Station jijini Nairobi, huku afya ya Raphael Tuju ikionekana kuendelea kuzorota. Anaonekana mwenye maumivu na unaona yale mandhari ama ile environment ambayo anaendelea kupokea matibabu sio ya kupendeza na sio ya hadhi ya kiongozi kama huyu ambaye alikuwa waziri hapa nchini Kenya. Haya ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo hayastahili kabisa kufanyiwa kwa kiongozi kama huyu ambaye alikuwa anawaongoza Wakenya kwa kipindi kimoja. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea wenyewe ile hali ambayo huyu Raphael Tuju alivyo sasa hivi. Kwa kweli watazamaji wangu, ni hali ambayo sio ya kupendeza na anahitaji matibabu ya dharura, anahitaji matibabu aweze kupelekwa hospitalini kwa sababu hapa police cells hawezi akapata matibabu kikamilifu, na kwa hivyo ili kumuokoa asiendelee kuathirika na vile ambavyo anaugua, anahitajika angalau atolewe hapa apelekwe mahali ambapo atapata matibabu ya hali ya juu. Lakini unaona maofisa wa polisi walikataa kabisa kumuondoa pale na kumpeleka hospitalini. Hebu jionee hii hali ya Raphael Tuju sasa hivi watazamaji wangu, na pia mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Kweli huyu kiongozi anastahili kupitia masaibu kama haya? Anastahili kufanyiwa mambo ya unyama kama haya ya kulalishwa chini ya floor ndio anapokea matibabu? Unaona ya kwamba ni kama ako ICU. Hebu jionee mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea video nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Sisi tuko hapa kama wananchi, tumekuja hapa kujua ni nini haswa zinaendelea hapa, kwa sababu kusema ukweli tunapenda serikali, kwa sababu hii serikali ni sisi wananchi tumeamuka asubuhi na kuchagua. Lakini sasa ikifika hapa ambayo mtu mwananchi haezi patiwa haki yake ama watu wa media haezi patiwa haki yao, sasa hapo ndio sisi tunajiuliza swali, ni nini inaendelea kwa hii Kenya? Na tunauliza hivi kwa sababu sisi ni watu tunaheshimu serikali. Kama mtu, kwa sababu venye tunasikia na venye tunaona kwa matelevisheni, tunaona ya kwamba huyu Tuju ama huyu mheshimiwa Tuju anashikwa kwa sababu ya loan. Si hata Kenya wenyewe jameni iko na loan? Si Kenya wenyewe tu siko na loan? Sasa kwa nini huwezi patiwa nafasi ya kulipa ile loan? Na hata Kenya wenyewe sisi tunasama kwa madeni. Na sasa ikifikia hapa, tuko na swali ingine tunauliza na munisikize vizuri. Huyu gari ya mheshimiwa ilipatikana siku 3 zilizopita ikiwa pahali. Sisi tunajiuliza kwa sababu sisi pia wananchi tuko na swali tunajiuliza ya kwamba hii gari ilikuja aje mpaka kwa hii police station, funguo nani alikuwa nayo? Kama gari ilipatikana kilomita 2 mbali na hapa, ilipatikana aje? Na ndio.
Kama sasa sisi hatutajibiwa, kama hatuwezi pata taarifa kamili, sasa itabidi tu tuimbe nyimbo, si ndio? Ama ni aje watu wananchi, mnasemaje? Sasa tunasema Tuju asipotolewa hapa, tutalala hapa na hatutatoka hapa. Isitoshe, Mheshimiwa Tuju aliingia hapa akiwa mzima, na saa ile ripoti tunapata ripoti ya kwamba amefinywa akiwa hapa ndani, na hiyo ndio tunataka kujua alifinywa kwa sababu gani. Yeye mwenyewe saa hii hatutaki mtu anagongeshwa tena ukuta penye mambo ilifanyika ile wakati ingine, na kwa sababu hatutaki mambo ingine, kwa sababu tunaheshimu serikali, lakini pia serikali iheshimu wananchi na iheshimu watu, kwa sababu hamwezi ingilia biashara ya mtu binafsi, kwa sababu kama mtu ameanza kutafuta loan kwingine ajijenge, si loan ya kila mtu, si loan ya kila mtu. So tunasema bila Tuju hakuna nini? No Tuju, no Tuju, no Tuju, no Tuju. Yes, hivyo sasa.
Hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko.
So ni hivyo ndio tunasema kwa sasa. Iko sasa. Hiyo ka video utanitumia aje ni post kwa sababu niko na followers wengi sana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Hiyo ndio hali ya Raphael Tuju angali pale ndani ya. Na mtazamaji, kwa kweli hii ni hali ambayo ni mbaya kwa Raphael Tuju, na unaona hakuna mtu yote ambaye anaonekana kushughulika kumpatia matibabu katika facilities zingine ambazo ziko pale hospitalini. Na kule nje, watazamaji wangu, nao mamia na maelfu ya Wakenya wanataka kuachiliwa kwa Raphael Tuju. Hapo jana kulishuhudiwa maandamano pale nje ya ile Karen Police Station. Vijana wa Gen Z walikuwa wanataka kuingia ndani kwa nguvu ili kumtoa Raphael Tuju. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, pia kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwa sababu Raphael Tuju ni mgonjwa, hali yake ya afya ni mbaya, ameshikiliwa ndani ya police cells, hataki kutolewa, matibabu ambayo anayapata ni duni, na kwa hivyo wananchi wako hapa wanataka huyu Raphael Tuju aweze kuachiliwa ama apatiwe haki yake kama yuko pale police station, mbona basi wasimpeleke mahakamani akashtakiwe? Watazamaji wangu, kabla sijatamatisha, kuna ujumbe mwingine ambao ningependa kukufahamisha kutoka kwa Kalonzo Musyoka, former deputy president ambaye amekuwa wa karibu sana pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa the United Opposition kusimama na Raphael Tuju tangu akamatwe hapo jana. Hata sio tangu akamatwe, tangu Raphael Tuju ajitokeze hapo jana kule manyumbani mwake Karen jijini Nairobi, Kalonzo Musyoka na viongozi wengine ndio walikuwa wa kwanza kabisa kufika pale na wakaandamana na yeye wakamsindikiza hadi police station pale Karen, ambako alipofika tu hivi alikamatwa. Kalonzo Musyoka aliandika kwenye ukurasa wake wa kijamii na kusema ya kwamba hours ago police and DCI officers surrounded and barricaded Honorable Raphael Tuju's home, refusing to let anyone leave until they had him. I personally drove him to Karen Police Station to record a statement in good faith, in the spirit of due process. What followed was unacceptable. Honorable Tuju was carried away in a manner that no Kenyan, indeed no human being, should ever experience. I am here with Honorable Eugene Wamalwa, Honorable Justin Muturi, Senator Dan Maanzo, Professor PLO Lumumba, Advocate Ndegwa Njiru and other leaders. We are not leaving. Hii habari, watazamaji wangu, ilichapishwa chini ya masaa 24 ambayo yalipita. Ni hapo jana masaa ya mchana hivi ndio Kalonzo Musyoka aliweza kuchapisha hizi habari akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo Raphael Tuju, ile mbinu ambayo ilitumika kukamatwa kwake, kwa sababu watazamaji wangu, vile ambavyo alibebwa haungeweza kufikiria kwamba huyu ni kiongozi, ni former minister. Yani alibebwa juu juu tu kama mtu ambaye ni wa kawaida, na ni jambo ambalo Kalonzo Musyoka anaona ya kwamba Kabisa yeye kubebwa hivyo kiholela holela, kubebwa juu juu, ili hali ni mtu ambaye anaheshimika kwenye jamii. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na afya ya Raphael Tuju na vile ambavyo anaendelea kushikiliwa kizuizini kule Karen Police Station. Je, unaona kweli Raphael Tuju anafaa kuendelea kukaa pale police station ama anastahili kwanza kufikishwa kule hospitalini? Kwa sababu hata kama atapelekwa hospitalini, mbona basi wasiandamane na yeye huko? Mbona polisi wasiende na yeye akapate matibabu kule hospitalini? Kwa sababu yuko chini ya ulinzi wao na hakuna vile ambavyo anaweza kutoroka. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kufahamisha, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.